Karibu, leo tuangalie kuhusiana na gravitation. Tunasema the force of attraction, force of attraction between two bodies in the universe is known as force of gravitation. Kwa tunasema bodies zikiwa mbili katika ulimwengu, force of attraction katika hizo body mbili tunakuwa tuna refer as the force of gravitation. Lakini tunasema ipo force of gravity. Force of gravity ni force of attraction ya Earth katika bodies ambazo ziko near it. Kwa hiyo ina maana kama hapa kuna dunia ambayo ni Earth, this is the Earth. Kwa bodies zikiwa hapa around hapa, force ambayo dunia inakuwa inazi attract hizi bodies tunakuwa tunaita the force of gravity. Kwa force of gravitation ni bodies zote tu mbili katika ulimwengu, lakini force of gravity specifically inakuwa inahusu the Earth. Kuna something known as the acceleration due to gravity. Acceleration due to gravity ambayo tunasema kama una dunia yetu, acceleration due to gravity katika near the earth, this is the earth. Sasa na body yako, acceleration due to gravity near the earth tunasema ni 9.9 meter per second square. Kwa tunasema acceleration ni change ya velocity of time, change of velocity over time. Kwa kama kuna velocity inabadilika kwa time tunasema that is the acceleration. Kwa hiyo vitu vikiwa vina free fall bodies, bodies ambazo zinakuwa zinashuka, let's say vikiwa karibu na dunia, acceleration zao zinakuwa ni constant, ni 9.9 meter per second square, even though katika sehemu tofauti tofauti zinakuwa kuna variation. Acceleration due to gravity inakuwa ina vary kutokana na place mbalimbali kwenye dunia, kutokana na depth ya dunia, lakini kutokana na shape ya dunia. Kwa hiyo near the earth surface, hii ni near the earth surface, near the earth surface tunasema acceleration ni sana ile pale. Kwa hiyo kila sekunde mabadiliko ya speed inakuwa ni 9.9 meter per second. Kwa kila 1 second hiyo ndio inakuwa ni change ya nini? Change ya nini? Ya velocity. Kuna kitu kingine ambacho tutakuwa tuna kisema ni Newton's law of gravitation. Hii ndio sheria muhimu sana. Kwa hiyo kwenye gravitation topic karibia nzima tutakuwa tunadeal sana na Newton, tutamuongelea sana Newton. Kwa nasema Newton ame propose law nne za muhimu sana: Newton first law, Newton second law, Newton third law, lakini na hii law ambayo ni law of gravitation. Hii law inakuwa ina apply katika universe, law ina apply katika ulimwengu. Kwa sehemu yoyote katika ulimwengu, kwenye duniani, sayari zingine, hii law inakuwa ina apply. Newton law of gravitation anasema kwamba hivi kama unakuwa na bodies mbili, suppose una body yako ya kwanza na body yako ya pili, this is mass m1 ambayo this is mass m2, lakini zipo separated katika distance fulani, let's say along their centers. Kwa kuna umbali wa kutoka hapa mpaka hapa ambao ni r. Newton anasema hivi kwamba his bodies zina attract, kwamba everybody in the universe attract each other. Kila body kwenye ulimwengu vina attract each other. Kwa hiyo mimi hapa na meza tunafanya attraction, mimi na hii peni kunafanya attraction, sayari na sayari, kila kitu katika body kunakuwa kuna force of attraction. Kwa hiyo hiyo force inakuwa given by product of masses. Kwa hiyo ukichukua mass mbili ambayo ni m1 m2, hiyo force inakuwa direct proportional kwamba masses tunaona kwamba labda why mimi na meza labda hatuonekani, ile force haionekani ni kwa sababu ya masses zetu zinakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo masses zikiwa ni ndogo sana, the force inakuwa ni negligible. Lakini kama masses zinakuwa ni kubwa, kwa mfano sayari, planets, the force inakuwa ni kubwa sana ambayo tunakuwa tuna observe. Lakini pia tunasema force inakuwa ni inverse proportional to distance square. Kwa hiyo kadri vitu vinavyokuwa karibu sana, the force of gravitational force inakuwa ndo kubwa sana. Force katika zile bodies inakuwa ni kubwa sana. Lakini kadri vitu distance inapokuwa ni far apart, hii distance r inapokuwa ni far apart, force na yenyewe inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo distance ikiwa ni kubwa force ni ndogo, distance ikiwa ni ndogo sana force tunakuwa tunaiona. Kwa hiyo Newton yeye alisema tu kwamba force inakuwa ni direct proportional to product ya masses, kwamba everybody in the universe attract each other with the force which is direct proportional to product of the masses, kwamba mass mbili tunakuwa tunazidisha, tunagawanya kwa R square, ni inverse proportional to r square. Kwa hiyo tukizunganisha statement mbili tunapata yule pale. Kwa hiyo tukimuondoa proportionality tukiweka constant, tunasema hii inakuwa ni sawa na constant then mass ya kwanza mass ya pili over r what? R square, ambayo tunamuita ni universal gravitational constant. Kwa hiyo G kwa jina nyingine we call it universal gravitational constant. Kwa hiyo hii ni constant katika throughout the universe. Tukiwa sayari kwenye mwezi labda kwenye Mars kwenye nani, kwa hiyo tunasema hii G ni constant, universal gravitational constant, ambayo inakuwa ni sawa na 6 point ni G inakuwa given by 6.67 times 10 exponent ya negative 11. Kwa unit yake inakuwa ni, sababu G iko hapa, kutakuwa kuna Newton, distance kija hapa inakuwa ni distance unit yake ni ambayo ni radius meter square gawanya kwa mass mbili, mass ni kilogram, kwa hiyo inakuwa ni per kilogram square. Kwa hiyo hii ndo G tunakuwa tunapata katika huo uhusiano. Then another thing ambayo tunaweza kuwa tunaizungumza, let's say ni value ya acceleration due to gravity. Uhusiano wetu tunakuwa tunaipataje kwamba acceleration due to gravity. Sasa kwenye acceleration due to gravity, kwa mfano tuchukue hii ndo dunia yetu ambayo dunia yetu iko hapa, ambayo this is the earth. Lakini tuchukulie earth yetu ni sphere, spherical in shape. Let's say kuna body ambayo iko near the surface of the earth ambayo inakuwa ina mass m. Let's say hii dunia tuite ina mass m kubwa. Sasa tunasema kwamba according to Newton's law of gravitation, force katika hizo bodies mbili inakuwa given by constant, lakini mass ya dunia, mass ya body, then tunagawanya kwa distance square. Sasa distance square tunasema kutoka kwenye dunia katikati mpaka kwenye ile body kunakuwa kuna distance ambayo ni sawa na r. Kwa distance yetu square itakuwa radius ya dunia ukim square. Kwa hiyo uhusiano wetu unakuwa ni uhusiano wa kwanza. Lakini tunasema dunia ina exert force kwenye ile body, dunia ina exert force kwenye ile body ambayo tunasema equals to nine to weight. Kwa hiyo force yetu ambayo dunia inakuwa ina exert kwenye ile body inakuwa ni weight ambayo ni mass times acceleration due to gravity. Hii equation inakuwa ni equation ya ngapi? Ya pili. Lakini tunasema the force na weight zinakuwa ni equal, zinakuwa zinafanana. Kwa hiyo tunasema constant mass ya dunia mass ya body over distance square inakuwa given by mass of a body times nini? Acceleration due to gravity. Ambapo mass na mass wana cancel, kwa hiyo tunasema acceleration due to gravity inakuwa given by g m over r nini? R square. Kwa hiyo huu ndo uhusiano ambao tunakuwa tunaupata wa acceleration due to gravity. Ambao kutokea kwenye uhusiano tunaweza kupata mass ya nini? Mass ya dunia. Kwa hiyo the mass of the earth. Mass of the earth. Nasema kwamba uhusiano ambao ni very important, acceleration ni sawa sana kuchukua constant mass ya dunia over r square. Na hapo tunasema kwamba hii ni acceleration inaweza kuwa kwenye sayari yoyote, then mass yetu inakuwa ni mass kwenye hiyo sayari. Kwa kama tuko kwenye mwezi inakuwa ni mass ya mwezi na acceleration katika hiyo mwezi, au kama tuko kwenye mass inakuwa ni mass ya mass na hii ni acceleration katika nini? Katika mass. Kwa hiyo hii inakuwa ni sayari, lakini tuchukulia sisi ni nini? Ni dunia. Kwa hiyo tunasema g ni constant kwamba near the earth ni 9.8 meter per second square. G yetu ni universal gravitation constant, hii ni 6.67 times 10 exponent ya negative 11. Tunasema ni newton meter square per kilogram square. Lakini tumesema radius na yenyewe ni constant 6400 kilo nini? Kilometers. Radius ya dunia haibadiliki. Kwa hiyo tukimpeka pale kwenye mita inakuwa ni 6.4 times 10 exponent ya 6 na meters. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba tukasubstitute katika hapa thamani na kusema kwamba mass ya dunia inakuwa given by g r square over g kubwa, ambayo g yetu ni 9.8 tukizidisha kwa r itakuwa ni 6.4 times 10 exponent ya 6 kim square, then g mkubwa ni 6.67 times 10 exponent ya negative 11. Kwa hiyo hapa tunakuja kupata mass ya dunia inakuwa ni sawa na kiasi gani? Kwa hiyo tunasema itakuwa ni 9.8 mara itakuwa ni 6.4 exponent ya 6 kim square, then tukigawanya kwa 6.67 exponent ya negative 11. Kama nakuja kupata ni 6.018 times 10 exponent ya 24 kilogram. Kwa hiyo tunasema huu ndo uzito wa dunia. Uzito wa dunia unakuwa given by that value. Kwa hiyo ni tunaona mass ni kubwa sana, mass ya dunia ni kubwa sana. Lakini pia kutoka kwenye mass tunaweza kupata nani? Mean density ya nani? Ya Earth. Kwa hiyo mean density of the what? Of the earth. Tunajua kwenye uhusiano kwamba density inakuwa given by mass over volume. Mass over volume. Lakini tukipause kidogo, density tunatafuta. Mass ndio ambayo tulikuwa tunaitafuta juu.
Volume tumesema ni spherical. Kwa kama volume ni spherical, volume inakuwa given by 4 over 3 pi r cubic. Kwa volume tunakuwa tunaipatia hapa. Kwa hiyo tunasema kwamba mass ya dunia ni 6.018 times 10 exponent ya 24, lakini volume ya dunia ni 4 over 3 pi r yetu tunasema ni 6.4 times 10 exponent ya 6, lakini km cubic. Kwa hapo tunapata density ambayo inakuwa given by kilogram per meter cubic. Kwa density ya dunia inapatikana kutoka kwenye uhusiano. Kwa hiyo tunachukua ni 6.018 exponent ya 24 na tunagawanya kwa 4 over 3, tunazidisha na pi, then tunazidisha na 6.4 exponent ya 6 km cubic. Kwa hiyo tunakuja kupata ni 5480. Hii ni approximate. Kwa approximate hiyo tunasema ndo density ya dunia.